Ni lazima mtu yeyote ajitume kwanza, kazi yake ionekane. Ikishaonekana kazi yako, fedha zitapatikana, ziko kwa watu. Sasa niwaombe, la kwanza, jitumeni sana katika kazi zenu, na lazima kuwa wabunifu. Huwezi kukalili tu mpaka ukanunue, mpaka ulime mahindi, ulime soya. Sasa msimu umeshapita, kwa hiyo hela zitarudi. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi walitegemea wakope hela kwa ajili ya kilimo, na kilimo kimeshaisha, na benki haiwezi kufanya mzaha. Inajua kabisa huu ni mwezi wa tatu, wewe unaenda kila siku benki unaambia nikopeshe hela ya kilimo, utaona huyu akili yake sio sawa. Na la mwisho, kuweni na nidhamu ya matumizi ya hiyo hela. Hela inaota mbawa haraka sana. Mkijizuia hilo, hamwezi, sio lazima muwe matajiri, lakini hamtakuwa maskini. Na ndicho tunachoomba siku zote kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hata kama hatutakuwa matajiri, lakini tusiwe maskini. Si mpango wa Mungu mwanadamu kuwa maskini.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tangazo letu lilikuwa lina uwezo wa kutoa karibu milioni 700 na kitu hivi, kama sikosea, afisa maendeleo ya jamii anaweza kanikumbusha, 700 au 800 na ushee, lakini kupitia mchakato mrefu ambao tumeupitia, na kama unavyofahamu jambo lolote jipya linakuja na changamoto zake, tukajikuta kwa kweli vikundi vingine tunalazimika kuviacha kwanza, kwa sababu hata tukivipa hiyo mikopo tunaweza tukajikuta tumewaingiza kwenye shida au sisi wenyewe tukajiingiza kwenye shida, kwa sababu msimu wa kilimo umeisha, si ndio? Kwa hiyo lakini haimaanishi fursa yao ya kupata mikopo imeisha. Hapana, wana alternative mbili. Ya kwanza ni kusubiri msimu ujao, lakini la pili wanaweza wakabadilisha maandiko wakaja na biashara nyingine ambayo inaendana na msimu ambao tunao na wakapewa. Kwa msimu huu hivi vikundi vinaenda viko 60 ambapo thamani yake itakuwa milioni 348. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie hawa wananchi wa Songea wameniwezesha mimi kama mkurugenzi wa manispaa na timu yangu kukusanya mapato. Sasa hivi tuko asilimia 93.6, tuseme hiyo ni 94. Wiki mbili zijazo, mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa na asilimia 100. Maana yake kwenye matarajio mpaka sasa hivi tumekusanya bilioni 5 na ushee, kati ya bilioni 6 na milioni 125 hivi ambapo tunatakiwa kukusanya. Maana yangu ni nini? Asilimia 10 ya hiyo bilioni 5, maana yake nimeongeza uwezo wa kutoa mikopo kwa vikundi vingine vyenye thamani isiyopungua milioni 500 kwa asilimia 10.